Mimi nilikuja nikashikwa, nikamwambia hii maneno ni kidogo tu, twende tu narudi. So hivyo ndio nilipojikuta niko ndani, iko ndani ya jela. That one siwezi sema ati it's not there, and even if we pretend, hatuwezi tukasema ati it's not there, it is there. Wakati nilitoka nilipata vitu zimechange, so nikapata smartphone ziko, na imagine sikukuwa najua kutumia smartphone. Nilipotea Kakamega kwa sababu mimi Kakamega for the first time nilikaa kwa nyumba. Sasa nasema ai, sitaki kutoka, naweza potea because mambo imekuwa ngumu.
Oh my God.
Yaani mali niliwacha mapera, niliwacha nini, ilifyekwa maploti ndio siku.
Asante sana mtazamaji wetu wa TV47, nakukaribisha tena kwa kipindi chetu cha Uncuffed, ambapo tunazungumza na wale ambao walikuwa wafungwa hapa nchini Kenya, wamehudumu kwa vipindi kadhaa na hivyo basi wamerejea nyumbani. Je, walipokuwa jela maisha yalikuwaje, na wakati wamerejea nyumbani maisha yakoje? Hivyo basi hii leo tunazungumza na David Okwemba mwenye umri wa miaka 42. David aliweza kukamatwa kwa sababu ya masuala ya dhuluma za kijinsia, akidaiwa kuwa alikuwa amempiga mpenziwe. Aliweza kudumu kipindi cha miaka 13, lakini hata baada ya kuondoka aliweza kurejea nyumbani, na anasema ya kwamba yeye ni mmoja wa wale watu ambao wanaweza kupigania haki za wanawake, na vile vile anazungumza na wanaume na vile vile watoto wa kiume dhidi ya kuwapiga na kuwadhulumu wanawake. Kando na hayo, ana shirika lake ambalo kwa sasa anawahudumia wale ambao ni wafungwa pale gerezani. Anawaambia kwamba bado kuna maisha baada ya kutoka gerezani, na hivyo basi kuwatia moyo. Anasema ya kwamba japo mui huwa mwema nyumbani, mambo yanaweza kuwa yakabadilika hata baada ya kutoka gerezani. Hivyo basi ni story ambayo tunazungumza na David Okwemba hii leo. Karibu sana David Okwemba.
Asante sana kwa watazamaji, kwa wale ambao wamekuja kunitembelea ambao ni TV47, wale ambao wanahudumu ndani, nimeshukuru sana asubuhi ya leo.
Tueleze hiyo siku ilikuwaje na haya mazingira. Unasema kwamba ilikuwa ni dhuluma za kijinsia.
Yes.
Huyu mwanadada alikuwa bibi yako ama alikuwa ni nani hasa? Tuchoree picha, kitu gani kilichofanyika?
Huyu mwanadada tulikuwa tumeishi na yeye kidogo, ni vile bado hatukuwa tumeoana kirasmi, lakini tulikuwa tunaishi na yeye na ikawa harakati ya kuishi na yeye, wazazi wake hawakuwa upande wangu, mmoja hakuwa upande wangu na mmoja alikuwa ameshakubali tunaweza kuweza kuoana na tufanye ndoa, lakini sasa ikawa mzazi ambao ni baba hakuweza kukubali. Huyu msichana niliweza kumleta mpaka nyumbani kwa baba yangu, baba akakubali, lakini kwa upande wa wasichana, kwa upande wa msichana baba yake alikataa, so ilibidi tukae na yeye, lakini alipokuwa ameenda nyumbani wazazi kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ametafutiwa, ambaye alikuwa mwanajeshi, ambaye ndiye alikuwa amuoe, ambaye alikuwa ni kabila yake. So mimi nikawa tuko naye, anakuja kwangu anarudi. Sasa akikuja kwangu tuko naye, akienda huko. So mimi nikapeleleza, nikajua hii mambo gani inaendelea namna hii. Sasa ilipofika mahali nikamuuliza, lakini hakuweza kuniambia ukweli. Lakini wale watu wa area walikuwa wananiambia, wanasema huyu msichana kuna mtu ambaye ametafutiwa atamuoa, wewe anakudanganya. So kuna wakati ameenda kuoa, amekaa siku kadhaa, kama around one week akarudi. So kurudi, nilipomuuliza akaleta kelele, kwa sababu pia umri yake pia ilikuwa mdogo, ilikuwa umri wa miaka 21. So katika hiyo harakati nikamupiga kidogo, nikampiga kidogo, yani kama discipline tu kidogo. Sasa alipoenda nyumbani akasema amepigwa, akachukuliwa na wazazi na huyo baba yake, akaenda station wakaandikisha statement. So kufika hiyo kuandika station statement, Akapata mtu ambaye alimwambia ndio huyu kijana aweze kufungwa, teremsha umri ya msichana chini. Sasa wakateremsha umri ya msichana chini. So walipoteremsha umri ya msichana chini, sasa nikashtakiwa na hiyo kesi ya unajisi ambao ndio defilement. So mimi nilikuja nikashikwa, nikamwambia hii maneno ni kidogo tu, twende tu narudi. So hivyo ndio nilipojikuta niko ndani. So wakati nilikuwa ndani ya cell, nikajaribu sana, nikatafuta lawyer. Unajua nilijaribu, yani nilishindwa vile naweza kuexplainia wazazi wangu, so ikawa kuna shida sana. Sasa nikatafuta lawyer. Lawyer mwenye nilipata katika hiyo harakati ya haraka haraka vitu zinafanya, unajua uko na hope ya kurudi mahali uendelee na kazi zako. Lawyer mwenye nilipata alikula pesa kaepa, akaenda namna hiyo. So nikaenda kotini, nikafika
But sasa huu wakati ambapo unatafuta lawyer, uko na pesa, nani analipia lawyer sasa?
nilikuwa na pesa.
Huo wakati ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa na pesa, nilikuwa nafanya biashara. Nilikuwa nafanya biashara, nachukua vitu nikiuza kama wholesale na distribute kwa maduka ndogo ndogo namna hii. So nilikuwa na pesa. So nilikuwa nafanya, lakini sasa unajua wakati umepatikana na shida, kuna mtu ako karibu na wewe sababu uko peke yako.
Na familia si wanasema
Familia wamejua wewe unafanya biashara, hawajui kama kuna mambo ingine, kwa sababu mimi mwenyewe sijasema.
jipange na
Sasa mimi naona ai, hii sasa mambo ya mwanamke ni aibu, utaanza kuambia watu namna gani? Unaona? Sasa nikasema okay, wacha nikufe kimwanaume. Sasa baadaye nikakuja nikapiga simu baadaye. So kumbe saa zile mimi napiga simu nimeshapelekwa kotini, kesi imeanza. So kesi ya mara ya kwanza nilipoitwa, hakuna lawyer alikuja. So nikashangaa huyu lawyer nilipea pesa, kwani aliepa hajaniona?
Ni mtu ulikuwa unajua?
Sasa ni mtu mwenye nililetewa na rafiki yangu. Sema huyu lawyer ni mzuri sana, sasa atakusimamia, anafanyanga hizi cases. Sasa huyu atakusimamia. So nilipochukua huyo lawyer akahepa. Hiyo kampuni yake yenye nilikuwa nimeambiwa pia nilijaribu kutafuta kwa hiyo, nilijaribu kutuma watu wamtafute kwa hiyo town, hakupatikana. Sasa nikasema haizuru, wacha nitulie. So nikatulia, nikasomewa mashtaka, nikakataa mashtaka. Nikasema hiyo ni uongo. Sijafanya kitu kama hiyo. Sasa baadaye nikafanya kesi muda mwaka mmoja, nikafungwa. So wakati nilifungwa, unajua you are green in case, haujui vile inaenda, haujui ukatai, unajua haujui utaanzia wapi na vile mambo iko. Watu wengi ambao wanashikwa they are very green in law, they don't know anything. So anything unasikia tu law terms. Unaweza kuwa unasikia kizungu lakini law terms zinazungumzwa pale, lakini uelewi chochote.
Uelewi.
Sasa ikabidi niseme okay, sasa nimeshashikwa, niko kwa hii shida, itabidi sasa nione vile nitajinasua ndani. So nikafungwa. Baada ya kufungwa nilifungwa 20 years.
Oh.
Yani hii nilifunga miaka 10, alafu hii ingine pia ikanifunga miaka 10.
So miaka 10 ilikuwa defilement, miaka 10 assault.
Miaka 10 ilikuwa defilement, iko assault na grievous. Sasa nikawa nimefungwa nao.
Kwani alikuwa ameumia kiasi gani?
Alikuwa ameumia kiasi, kupiga tu ya kawaida.
Kwani ulimpiga na nini? Ulimpiga na nini? Ati kupiga tu ya kidogo hii na mpaka unakwambia grievous, like wow, how bad.
Unajua unaweza piga msichana, unaweza piga hata mwanamke kidogo, lakini wakati inafika kule mbele na wale wanaweka chumvi, especially wale watu wanaandikishanga statement, wale ma CID wale. Sasa baba mtoto alizunguka na pesa pale. Sasa akasema, akamwambia ndio tuweke huyu mtu ndani kabisa. So yani I sense like alipeana pesa because kulingana vile alikuwa anazunguka pale police station each and every time na naongea na wale watu ambao walikuwa wanahusika na hiyo kesi. Sasa nikaona ai, hii ni kama, kwa sababu hata baadaye kama bado niko kwa cell, ule jamaa mwenye alikuwa pale, huyo mwenye alikuwa amehandle hiyo kesi akaniambia, si utoe 150,000 tukurudishie hii kesi nyuma.
at least iwe isiwe na uzito. Nikamwambia mimi siwezi peana hongo. You know, my dad was a soldier. So I believe in the spirit not to give any bribe. Na because we are from Christian family. Sasa nikasema mimi siwezi peana hongo yoyote. Sijalelewa hivyo. Sijajua hata saa hii mimi sijakuwa namna hiyo. So I was brought up a straightforward man. Na vitu zangu mimi nasemanga wazi. Unaona, kama kitu ni mbaya nasema pana, hii kitu ni mbaya. So that's how it is. So alipeana ule CID ndiye aliibia siri huyo mwenye alikuwa polisi, akaniambia mwenzako amepeana hii, si wewe upeane hii, sasa wewe tukuteremshie hii kesi, tukushtaki na assault peke yake, alafu wewe tukifika huko mbele tutaona vile tutafanya. So mimi nikasema mimi siwezi peana hongo, wacha jaji ataona, because I believe jaji anaona. Niliamini hivyo. Yeah, so nikafungwa. Mimi nadhani jaji ataona ukweli. So nilipofika kwa jaji nikasema ukweli. So nikajua jaji si ataona tu I'm very innocent. Na hata nikamwambia atumane mahali nilikuwa nakaa aende aulize if is truly hii kitu kama hii nilifanya. So hakuna mtu alitake care of that. So nikafungwa. So baada ya kufungwa nimeserve kifungo jela kama mwanaume. Nimeingia pale, maisha jela ilikuwa ya kutisha, sababu unakula ugali, wakati huu ugali ilikuwa mbaya kabisa. Unakula ugali maji maji ile hujazoea.
Wewe mwenyewe nyumbani uko na pesa, sasa at least unakula kile kitu unataka.
So unaona inakuwa tofauti, huwezi pata mkate, huwezi pata anything, breakfast ni uji, unaona.
Jela maisha tofauti.
So alafu pia kuna zile matusi kutoka kwa maofficers, pia kuna matusi kutoka kwa wafungwa wenzako. Sasa unajua wewe unakaa umesononeka because
Sasa throughout this period yenye unaenda koti, kila wakati family walikuwa wanakuja kusimama na wewe?
Familia yangu walikuwa nakuja mara ya kwanza unajua walideny, lakini sasa of late nilicommunicate na uncles, so uncles walikuwa nakuja. Sasa dad roho yake karudi chini, lakini haku understand kwa sababu unajua brothers pia na sisters wana push, so inakuwa ni ngumu kwa sababu wale hawakuja, wengine walikataa kabisa mpaka wakati nilimaliza kifungo. Lakini wale kuna kama ango wangu anaitwa Charles alisimama na mimi kabisa, alikuja akasema, akajua shida yangu, akaanza kunisupport. So akakuja, baba pia alikuwa ananisupport, lakini hakutaka kukuja kwa sababu alikasirika. So support nilikuwa napata kidogo kidogo from the family. So unajua wakati umeshikwa na nini, hakuna support, inakuwa ni shida sana, kwa sababu unaweza tafuta mahali unapata support, lakini unapata hakuna. Hata hizo vitu zingine kama kesi kama hiyo, kama uko na support ya familia huwezi enda mbali, kwa sababu kuna mtu unaweza kuwa uko na pesa, lakini sasa kwa uko ndani hakuna mtu anakusaidia, hakuna mtu mwenye ata move round atafute huyo lawyer afanye nini hivi na hivi. Sasa inakuwa ni shida. Nilisikia vibaya sana, niliona kama jaji ni wa dhuluma. Kitu ya kwanza nikaona huyu magistrate ana dhuluma, kwa sababu alikuwa magistrate wa kike. So nikaona kwa sababu huyu ni wa kike, sasa amenionea. Unaona? So nilijihisi vibaya. So wakati nilifika nikaona kama maisha yangu imefika mwisho. Sasa mimi siwezi kuwa tena mtu, kwa sababu ukifungwa 20 years ndani ya prison na hiyo age, you will be nobody. So nikasema it is well and good, wacha nione vile kutaenda. So hasira pia ilinipanda. In fact, wakati huo kama ningeweza baada ya kupatapata hizo mateso, kama ningeweza kuachiliwa wakati huo ningefanya kitu kibaya, pengine ningeenda ni uwe huyo msichana ama ni uwe wazazi. Lakini baada ya kufungwa hasira ikatulia, nikapata counseling na pia niliweza kuingia katika Christian ile ambayo iko ndani ya jela. So nikajiunga nao na nikaanza kuabudu Mungu.
So na ile masomo ambazo zilikuwa pale ndani pia nikaanza kushughulika nazo. Yeah, so na pia kuna maofisa pia ambao ni wazuri, ambao pia unapoingia pale ndani unapata maofisa ambaye wanakushauri na wanakupea motisha ya kusukuma hii kifungo na wanakuambia utaenda appeal, usiogope, utaachiliwa, hii hakuna kesi iko hapa juu. Alikuwa anasoma statement anasema, "Ah, huyu alikuwekelea, oh, huyu alikuwekelea, huyu hapana. Tena mtu umeishi na yeye sasa itakuwa namna gani?"
So hiyo ilikuwa ni 2000 and
So that was 2007.
oh, 2007.
2007, so nikafunga 2008.
Oh, wow.
Unaona. So unajua harakati hizo pia, unajua katika hiyo harakati violence, ile post violence election bado ilikuwa moto.
Because election violence ilikuwa bado moto at that time.
So vitu zangu zingine ziliporoporwa, zile nilikuwa nimepeana kwa wholesaler, kwa manini, kwa ma retailers hazikulipwa, unaona, hazikulipwa. Landlord mwenye nilikuwa naye pia akabeba vitu zingine kwa nyumba, so I was really frustrated. Sasa nikasema okay, mi ni mwanaume na kama Mungu alipanga hivyo, let it be. So nilipoingia kwa Mungu, so nikaanza kuwa tofauti tena, nikaanza kusema, nikaanza ku gain hope, unaona.
Was it your very first time kushikwa?
It was very nilikwambia I was brought up in a family yenye watu they are Christian, so mimi sikuwa na mambo ati yo nini na nini, hata kukosea mtu, hata anything, just innocent. Nilikuwa tu mtu innocent kabisa. Sikuwa na mambo mengi sana.
So hii kumchapa ilikuwa ni kwa sababu alikuwa ni kama alikuwa anakucheza.
Hasira ile kuni double deal, alafu kuja kupiga kelele nini, she wanted so many things by force, vitu kama hizo, unaona.
Alikuwa anakucheza. Na sasa pale jela, vitu ambavyo ulipatana navyo jela ambavyo hukuwa unatarajia kabisa, like it was a shock for you, ilikuwa ni kama gani?
Jela iko mambo mingi sana. Unajua mimi first time najuanga kama umefungwa jela we ni mtu mbaya sana, lakini nilikuja kujua ya kwamba jela si watu wabaya ndio wanaingia jela. Jela ni kama ward, mtu yoyote anaweza ingia, kwa sababu nilipo meet friends kule, kuna wale watu tu, mtu alikuwa anasimama na kitendo kimetendeka mahali. Kwa mfano mtu amekufa lakini amesimama. Unajua hii tabia yetu ya Waluhya, unachuna matawi unatupia mtu, mtu anashikwa ya kuua, lakini ameshikwa pale, ameshtakiwa na murder. Unaona watu walikuwa wanapigana, umeenda kutawanyisha, wewe ndio unabaki unabeba hiyo mzigo. Sasa kwa sababu ya hiyo, watu wengi pia wako ndani ya jela ambao wamewekelewa, na wale ambao wametenda pia wako, siwezi kataa, lakini unapopata historia zao wale ambao wametenda utakuwa shocked, kwa sababu watu wametenda vitu vibaya vibaya kabisa. Wale wako jela, kuna wale watu wauaji wabaya kabisa, kuna waizi wabaya sana, na kuna wale watu ambao pia ni innocent ambao wale wako ndani lakini they are very innocent. Yeah, very innocent. Ni alipatikana na kitu kidogo, mpaka sijui ya shamba kidogo imeleta shida, amewekwa ndani. So vitu kidogo kidogo hizo pia unapata watu wamewekwa ndani. So kuna stories ambazo zina shock jela. Jela pia mambo ya kuwa na mambo ya yani chakula pia inaweza kushock, kwa sababu pia hiyo unaona vile chakula inatayarishwa sio vile ulikuwa unatayarisha yako, unaona. Sasa hiyo ukifika pale unasema sasa hii ni chakula ama mambo gani, ubichi?
Unajua, nilikuwa nashangaa Mluhya atamaliza hii interview bila kusema chakula.
Ah, ni ngumu sana.
So chakula ilikuwa tatizo jela.
Shida sana, shida sana. Lakini anyway, si hata Mluhya tu, siku hizi kila mtu, kwa sababu ukienda jela kila mtu analia, lakini jela ina provide. Mimi na hiyo system yenye iko jela ni mzuri kwa sababu inarekebisha mtu. Hatusemi jela inatengeneza chakula mbaya, la hasha, kwa sababu sisi wafungwa ndio tunapika. Sisi wafungwa ndio tunafanya jela inakuwa mzuri kwa muda fulani, na sisi pia tunaweza haribu. So tukipewa a lot of privilege tunaharibu, mkipewa privilege kiasi inakuwa mzuri tu. So mimi ndio nasema ya kwamba kwa upande wa chakula, tukishapata chakula pale sisi wenyewe tunapika. Hatuwezi blame maofisa ati oh, maofisa ndio wanapikia sisi chakula. La hasha, ni sisi wenyewe tunafanya hiyo kazi, but under the supervision of the ration tunalia.
Lakini ration ndio kidogo.
You know, Unajua when it comes to mambo ya ration, imepimwa na imepimwa, si ile kiwango yenye unafaa ukule ushibe sana, lakini unafaa ukule kiasi yenye inakusustain.
Yeah.
Unaelewa? Yenye itakusustain uweze kufa. Na ile unapewa ni ile kiwango ambayo imepimwa na daktari ambayo inaweza kusustain. Unajua si kama nje yenye utakula vile wewe unataka.
Vile unataka. So other than food, any other thing that you felt like, hey, this is different from kitu nimezoea?
Utakula anything. Kuna vitu zingine zinaenda against our culture na ambao unapata ya kwamba if you are not brought up in through that, kama hii mambo ya gayism iko ndani ya jela, that one siwezi sema ati it's not there, and even if we pretend, hatuwezi tukasema ati it's not there, it is there, unaona, but ina depend with the person. Na maofficers, they are trying as hard as much as they can, lakini unapata kitu ya kwanza congestion. Congestion inasababisha hiyo, unaona. Alafu kitu ya pili unapata ya kwamba unajua
Congestion, hakuna vitanda vya kutosha.
ya jela, tuseme kwa jela capacity yake inafaa ije ibebe watu 200, inabeba kama watu wamejaa sana, watu wameshikwa sana, unapata inabeba zaidi ya watu 300, 400, 500.
Kuna
You see, that is a congestion, unaona.
Yeah.
Na unapata kwamba kuna wale watu ambao wamekuwa jela kwa miaka mingi, ambapo sasa wana hope ya kurudi nyumbani. For example, wale ambao wamefungwa life sentence, wale ambao wamefungwa death, unaona, death sentence, hawana hope. Sasa unajua wanapokaa pale wametengeneza kama nyumbani, unaona. Na mimi nashukuru sana kwa sababu hizi policies za open door policies zimeingia jela, zinasaidia jela. Na pia hii mambo ya sheria kubadilishwa na kupea watu matumaini ya kukaa miaka fulani, alafu unaweza kuwa unaangaliwa, umerekebika kiwango fulani, wanakuangalia nyumbani kama unaweza rudishwa nyumbani. Hii ni kitu mzuri, ni kitu process mzuri sana, inapea mtu hope. So mtu amekaa over 20 years, amekaa over 30 years, anakuwa na matumaini ya kurudi nyumbani. So hata kama ni mzee, lakini anarudi nyumbani. That is very nice, inapea mtu ako na hope. So hiyo kitu gayism inaingia kwa sababu unapata watu hawana hope, watu wamefungiwa pale ndani, anaona bibi ni ule mfungwa mwenzake, unaona. Hiyo ndio kitu ambayo anaweka kwa matumaini yake, unaona. Anaona yeye maisha yake imeshakuisha, sasa hakuna mahali pa kuenda. But I thank the government and even the society kukubali ya kwamba policy kama hii watu waweze kurudishwa nyumbani wakiwa na matumaini ili wapate kuendelesha jamii zao. Yes.
So is it something that happened to you? Like, did some people approach you in that line?
Ukiwa mdogo pale kunakuwa na hiyo shida, lakini ina depend na vile umelelewa. The standard, yeah, totally, you are not forced.
So it is you not to agree. There is hawakuforce.
Actually, it is you. But now kulingana na culture na kulingana na mahali umetoka na kulingana na itikadi yako na Mwenyezi Mungu, you cannot do such nonsense. Unaelewa? Na hiyo ndio vile nakwambia sasa, si kitu tutalazimishwa, hapana. Na kama saa hii sasa niseme imepungua sababu watu wengi wamepata matumaini, so hakuna mtu anajiassociate na hii discongestion ambayo iko.
Na kuna hiyo decongestion yenye inafanyika saa hizi.
Unajua kitambo watu walikuwa wanatoka, watu walikuwa nakaa huko. Wakati niliingia huko watu walikuwa nakaa kabisa, yeah.
Wow.
So hiyo ilikuwa inakosesha mtu matumaini ya kutoka.
Any ujuzi or anything yenye ulilearn huko jela?
Pale nililearn vitu mingi sana. Hata saa hii natengeneza sabuni yangu mimi mwenyewe na lala jela, naweza tengeneza Jik, naweza tengeneza shampoo.
Wow, ulilearn jela?
Hizo vitu nililearn kule. Ufundi kiasi nilifanya, nimefanya mambo ya leadership ya kwa saa hii pia niko na organization ambayo nimeform, na nimeform hiyo organization kwa kuleta matumaini na ndani ya jela. So I celebrate the recovery na wale watu ambao wako ndani pale kwa impart knowledge ya mindfulness, so that in the mindfulness wanaweza wanaweza discover so many things. When someone is so mindful, anaweza refresh his nini mind, na pia anaweza jishughulikisha na shughuli zile ambazo ziko pale, which are very important.
Mm. Mm. Mm.
Also, I educate them about resilience.
Mhm.
Being resilience means we adapt the situation and they make that situation to benefit them.
Mm.
That is what I'm taking to the prison.
So the program is for the inmates?
The programs for I have two programs. Program ni for the street children. Kwa sababu unajua kwa sababu gani niliamua kufanya na street children outside the community. The majority who are inside there ni there are people who are loitering mtaani.
Mm.
Na hao ndio wanachukuliwa, wanafundishwa tabia ambazo hazifai.
Mm.
Sasa unaona, ni wakati niliangalia nikaenda jela nikapata kumbe street kids wenye wako hapa nje wakienda pale ndani, wao ndio wanatumika kwa matendo ambayo si mazuri.
Mhm.
So nikasema the only way I can do is to rehabilitate them.
Mm.
Just nikirehabilitate them, then watakuwa na maisha mazuri, they'll have better future because they are part of our community. We cannot ignore them because today unaweza wa ignore, kesho they will harm you.
Mm. Mm.
Unaona, if they don't have good future, ukiona wakiokota matakataka hivi unaweza cheka, unaweza furahia uone mtoto ya mwenzako anaokota takataka ama anatembea mtaani anarandaranda, lakini it is your future also.
Mm.
Wewe pia ujue hii ni maisha yako, kwa sababu akiwa mwizi si atakuibia?
Mm.
Yeah. Akiwa na tabia mbaya pia wewe utakuwa affected in one way or the other.
Mm.
They will not go for the street children themselves, but they will go for good people who behave well and people who are well organized.
Mm.
Hapo ndo ataenda.
Mm.
So the first thing I think of, nilianza kufikiria mambo ya street children na nikasikia, nikakuwa na jela, nikasema, "What can I take back to the prison?" So ndio sababu ninaenda pale pale. Nilianzisha mambo ya talent show, nilianzisha mambo ya mipira, nilianzisha ili watu wale ambao wanakaa idle wasikae idle.
Mhm.
Wale kuna watu wanajinyonga jela, wako hapo nyuma. Wakati nilikuwa watu bado walikuwa wanajinyonga jela, na kujinyonga ni kwa sababu wanakuwa stressful enough.
Mm.
Mtu anakosa matumaini, pata anaona nyumbani hakuna kitu, ameshakataliwa nyumbani, hakuna mtu anakuja kumuona.
Mm.
Mali anaenda mali hako ana usaidizi, unaona sasa. And then wale wako jela, they don't value askari kuwapea counseling, you see that? Yeah, they don't value them sababu wanaonana kila siku, kila siku, kila siku.
Mm.
Lakini mimi nikitoka na program hapo, wananijua mimi nilikuwa pale ndani, and then ninaenda napeleka counselors, group of counselors, wanawa counsel about resilience. They educate them about resilience na wanawapea matumaini, na tunawapelekea mpira na tunawapea mikate, wanakula, wanasherekea, wanaona kumbe hata hao wanakuwa na matumaini ya kwamba siku moja tutatoka, tutakuwa kama Mr. Okwemba. So that's why I take that nini. Alafu wale ex-convicts, hiyo program nilianzisha juzi, wale ambao wametoka jela na wamerekebika, nawafuatilia sana, nawafuatilia kwa ukaribu sana na program ambayo ni ya recovery, to celebrate their recovery, na najaribu kuwaambia kwamba wawache ile hasira ile walikuwa nayo mwanzo, maybe ya kurevenge, maybe ya kufanya kitu kama kuhold mtu kama alimkosea, kama ni ofisa alimkosea ndani, kama ni mtu alimweka ndani.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Wawache sasa waanze kufocus their life, how their life is gonna be in future.
Mm. Mm.
So nawafuatilia vizuri sana.
Okay.
So hiyo mambo ya reintegration program na recovery naifanya, na nime include bishop, nime include pastors, nime include wamama wale ambao wako best counselors, professionals. So niko nao on the bench, so natembea tunawa counsel wakati tunaenda jela, tunafanya nao kazi. Wakati wako hapa nje tuna capture youths na kuanga na programs ya youth. Utaona hiyo ofisi nakuanga nayo hapo, ingawaja baada ya kutoka nilianzisha tu ka ofisi kidogo, But sijalipa, nimeshindwa kulipa. Rent ni ngumu, lakini I talk to na I'm talking to well wishers.
You're managing.
Yule atachip in anisaidie kusupport hii program.
Mm. Mm.
Tutatembea na yeye kila jela, kwa sababu mimi nimetembea hizi jela karibu hizi kubwa zote.
Mm.
Nimekuwa unajua ukiwa huko ndani napigwa transfer transfer.
Mm.
So baada ya hiyo pia nikatoka hata program nikaenda industry.
So wewe ulikuwa jela ngapi?
Mimi nimekuwa Naivasha, nimekuwa Kodiaga, nimekuwa Kibos. So baada ya kutoka niliitwa kwa program pale industry, no, yeah, industry area.
Mm.
So niko na program industry area, nilikuwa nataka iendelee, pesa ndio sijapata.
Mm. So hiyo program ni gani?
Alafu na ya Kisumu hii ya mambo ya hii ya resilience na kupea wafungwa hope, kuambia watatoka, matumaini.
Yeah. Oh, okay. Mm.
Mfungwa anataka anapewa hope all the time, ili asione kwamba jela ni kwao.
Mm. Mm.
Unaweza sahau uone ni nyumbani, because kuna wale wamesettle pale unadhani ni nyumbani, but wakati unaenda pale kuwapea hope, wakae na maisha, hiyo ndio itasaidia mambo ya counseling, hata hii mambo ya gayism itaisha.
Mm.
Unaona?
Mm. Because unajua there is life after jail.
There's life after that. So those who wale ambao wamekosa matumaini ndio wanaingia katika hali ya kujinyonga, anaingia anagonjeka mpaka nakufa.
Mm.
Unaona, kama experience moja nimekuwa nayo mbaya sana ni wakati jamaa tulikuwa tunakaa naye kwa church na lakini kwa sababu ya stress ya jamii, jamaa alifanya nini, alikuwa ameoa bibi. So ule bibi wakati kuja kumuona akakuja na another boyfriend. So jamaa alikufa tu hivyo, alikufa tulipata amekauka, yani sijui, yani complication, yani vile alikufa hata sikuelewa.
Jela. Alijinyonga.
And was a friend.
But ilikuwa after bibi yake amekuja kumtembelea akiwa na jamaa.
Amekuja kumuona.
Amekuja kumuintroduce.
Amekuja sasa ona. Sasa hiyo maumivu. So these are the things yenye niliona hii kitu inauma sana, but wacha nikimbie na hii program nisaidie wenzangu.
Mm. Mm.
So hii program nimekuwa nayo tangu nianze, nimevisit Sukusa, nimekuwa juzi Sukusa, nimekuwa na marafiki pale na nimewaongelesha, nimewaambia kuna matumaini.
Mm.
Unatoka jela, uko na miaka, unamaliza, unarudi, utakuwa mtu wa maana katika maisha.